Mashekhe, kama mlivyokaa mkaweka programu ya kuwafundisha watu namna ya kukaa na wake zao majumbani ili kupunguza talaka majumbani, wawekeeni na wazazi durusu na conference za kuwafundisha namna ya kuwalea watoto wao, ili hilo mnalolitaka nyinyi nalo lipungue ndani ya majumba. Haiwezekani mtoto wa kike wallahi amejihifadhi, hajui haramu, hajui mwili wa mwanamume, lakini apolewa na jitu ambalo limelala na wanawake 70. Azani la yankihu illa zaniyatan au mushrik, ahadi ya Allah. Alafu watarajia kwamba watu wachana, wa hurrima dhalika ala almu'minin. Wallahi atatokea sababu atatolewa na Allah kwenye nyumba ya huyo mzinifu akampelekea mwenzake aliyejihifadhi kama yeye. Na hilo mlijueni mashekhe, ekeni conference za kuwafundisha wazazi namna ya kuwalea watoto wao, si kufundisha tu namna atakavyoishi na wake zao wasiachane. Hilo pia ni muhimu, na hiyo message ifike. Shekhe upo?